Alafu sasa najua unasikiliza hapo bwana, hebu piga tupate mambo ya chaza huko.
Mwakapotela unatukwamisha bwana. Alafu yeye mwenyewe si ndo kayaleta?
Shakula chaza wewe.
Si ndo kayaleta mwenyewe?
Ndio kayaleta.
Si tulikuwa tunajuaje kama yuko Zanzibar?
Hebu kuna ehe, umeona bwana hiyo? Huyu hapa. Kasikia.
Bahati yake.
Ha.
Huyo huyo.
Tuko na Mwakapotela kwenye hotpot bwana. Mwakapotela kwenye line, Emmanuel Mwakapotela.
Mishi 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 bomba.
Ngoja kwanza nikupe sauti kwanza wewe. Usikike vizuri. Watanzania dunia nakusikiliza Mwakapotela.
Bana, kwanza dunia, naomba nipe taarifa, mimi niko Zanzibar
Na
Hey!
na hapa nipo
unasikika uko live.
Hey!
kupitia Magic FM 92.9, redio ya maajabu.
Wananchi wanajopo wote wanakufahamu na wanasikiliza.
Unasikia ka upepo fulani hivi.
Washaanza uko baharini eh?
Sasa unaambiwa
Kishaanza tayari.
Tajuta.
ukifika Zanzibar ujala samaki aina ya chaa pamoja na jongoo, basi utakuwa hujaona uzuri wa Zanzibar.
Chaza. Nini cha? Hebu rejea, samaki aina gani?
Chaa
Cha.
pamoja na jongoo
Jongoo.
ndio wanaliwa huku.
Kuna samaki anaitwa jongoo?
Ni chakula pendwa, na unaambiwa kwamba kama utafuga jongoo huku Zanzibar ni miongoni mwa fursa nzuri sana kwa wawekezaji hapa Zanzibar. Jongoo amekuwa akipendwa kweli kweli, na hasa wapenzi wakubwa wa jongoo wa baharini ni Wachina, ndugu yangu.
Hapo kwa Wachina sawa.
Nilikuahidi kwamba tutazungumza na mama ambaye ni mtaalamu ambaye anajua kuhusu masuala ya upishi, lakini yuko ndani ya bahari kweli kweli.
Ehe.
Mimi nimeshindwa, kuna miiba na hapa idadi kubwa ni wanawake wanatafuta samaki aina ya chaa ambayo inasemekana kwamba kwa chakula cha mchana ndio kinapendwa.
Yupo ndani.
Kwa hiyo wakati huu wenyewe wanatafuta, yaani kama mashindano hivi, kila mtu yuko bize amechumaa kwenye kutafuta samaki huyu aina ya chaa. Lakini hapa mimi bado kuna mwenyeji wangu bwana Mishi, kama utampa mwenyeji wangu yeye anazungumzia kuhusiana na masuala ya jongoo pamoja na kaa wanaliwa huku ndugu yangu, umeona?
Kwa hiyo kuna mwenyeji ambaye ndo Ehe. Haya basi atuambie, mimi natamani kusikia kuhusu hiyo jongoo.
Kwa sababu majongoo nayo ni masuala ya mapishi hayo Mishi. Wewe unajua ni mtaalamu wa kupika pika.
Na ndo na penyewe hapa ndo pa mapishi hapa ndo tumetaka tusikie.
Sasa unajua namna ya kupika jongoo?
Ndo nataka nimsikie huyo atusaidie huyo jongoo yupi huyu tunayemuona huku mtaani.
Sawa, ngoja tumsikilize hapa. Habari yako bana? Salama, unafika moja kwa moja kupitia 92.9 Magic FM Dar es Salaam, makao makuu. Naomba ujitambulishe, wewe ni nani na umekuja hapa ufukweni kufanya shughuli gani?
Mimi naitwa Ahmed Saidi.
Ahmed Saidi, mkazi wa wapi hapa Zanzibar?
Migombani.
Migombani. Na huu ni mfuko gani huu?
Hii Ngazimia.
Ngazimia eh? Kwa hiyo Mishi, mimi ndivyo ufuko wa Ngazimia hapa Zanzibar.
Ngazi 100 hapo, ngazi zipo 100.
Ndio, Ngazimia. Ehe, sasa tueleze ni shughuli gani ambayo huja kuifanya hapa katika ufuko wa Ngazimia?
Mie kuja kutafuta, umekuja kuvua samaki.
Samaki wa aina gani
Kila design ya samaki, changu, cha, majongoo, mikunga, kaa, pweza, ngisi na vinginevyo.
na vinginevyo? Sasa si mtavua viumbe vyote vilivyoko baharini humu?
Madhali vinaliwa na vinavuliwa
Sasa tumuelezee huyu jongoo. Ndio.
Mwakapotela atusaidie
Nakupata vizuri. Nakusikia Mishi.
Aendelea.
Atusaidie kitu gani?
Aendelee hapo kutuelezea hivyo, aina hizo za majongo.
Okay. Sasa tuelezee kwa
Mimi nilikuwa nataka hapo kuna jongoo.
namna ambavyo mnavua hawa jongoo, kwa sababu nimeona jongoo ni wakubwa kwelikweli, lakini mimi kwangu mimi wananitisha kidogo.
Tuna dakika 2 lakini tuna dakika 2.
Lakini pia unieleze wapenzi wakubwa wa chakula hiki cha jongoo ni kina nani?
wa China.
Wa China. Tuelezee kwa namna ambavyo mnavua, elezea kwa kina zaidi unavyowavua sasa, unavyowapata hawa jongoo.
Nako? Ni humu ndo kwenye maji unatafuta, kwenye majani humu, kwenye mchanga. Wengine wanakuta wamejifia, wengine wanakuta wako nje wanatembea, unaokota anachukua.
Ndio. Na mara baada ya kutoka hapo unawapeleka wapi hawa jongoo?
Kuna jamaa anakuja kununua anakula.
Shilingi ngapi?
Inategemea na ukubwa wa jongo, unafika 2000, 1500, ndio humo.
Na upatikanaji wake uko vipi? Ni mgumu sana au rahisi?
Kwa sasa hivi mgumu kwa sababu imepotea potea. Kuna kipindi inakuwa na msimu. Kuna kipindi unakuja unavua mingi sana hata kwa mandoo yani. Lakini kuna kipindi kifika tena kipotea na kwa kama hivyo, uzunguke upate moja, mawili, matatu, manne, matano, unapoandika baadika ndio hivyo hivyo.
Hasa kipindi hiki jongoo anapatikana au hawapatikani?
Unapatikana mmoja mmoja ndio kama hivyo ulivyoona huko kwenye kiporo.
Kama moja jongoo moja mkubwa mkubwa 2000, ukijaza ndoo je, si tajiri wewe?
Yana pesa kweli.
Kujaza ndoo tajiri, sema sasa hivi upatikanaji wake tunakuwa ni mgumu.
China wanayapenda
Mwakapotela, wanafananaje hao jongoo?
Sana sana.
Wanafananaje afu wanapikwaje kwa dakika moja?
Anauliza wanakamatwaje hawa jongoo?
Ngoja, yani wanavyofanana ni jongoo aina gani?
Wanafananaje?
Kama jongoo tunawaona huku mtaani au ni jongoo aina, na wanapikwaje?
Yaani yaani
Msikilize vizuri Mishi.
huyu hana miguu yeye kama wa mtaani.
Ah.
Huyu anasotea tumbo tu yeye, hana miguu.
Sote ya tumbo.
Alafu ni meupe, chini meupe, juu inakuwa ni mengine meusi, anakuwa mekundu.
Wanapikwaje?
Na wanawapika vipi hao?
Eh?
Wanawapika vipi?
Wanapika, wanachemsha, wakishachemsha, alafu wanakuwa wanachukua kaa, ule kaa wanakuonesha. Wanamtwanga, wakishamtwanga wanasugua ile. Kwa hiyo wakishasugua ile gozi lake la juu linakuwa lalainika. Alafu wanasuuzwa, yanaanikwa juani yani.
Juani.
Yanakuwa kwa siku moja jua kama linakuwa kali ni kwa siku moja tu, yanakauka na
Kwa muda gani?
Alafu kisha.
kupimwa kwa kilo huko tena.
Okay, chakula unaweza kujua na kitu gani?
Alafu baada ya hapo
Hivi. Unalia hata ugali pia unasukumia.
Na ugali. Wali.
Wali.
Haya, asante bwana Mwakapotela na asante na bwana mkubwa hapo nini hapo baharini. Shukrani. Haya, jongoo jamani analiwa, huyu sio wa miguu, sote ya tumbo. Tunaipisha habari kwa ufupi.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.